Kimani Ichungwa, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, alifichua mipango ya kuchunguza utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuwashika wafisadi. Mbunge huyo wa Kikuyu alisisitiza kuwa atawasilisha mswada huo kama mbunge wa kibinafsi anayewakilisha eneo bunge la Kikuyu. Ichungwa aliangazia umuhimu wa tume katika kuzuia serikali zijazo kujihusisha na utekaji nyara wa serikali na vitendo vya ufisadi. Mbunge huyo wa Kikuyu alisema tume ya kuteka jimbo itaundwa kutokana na mswada wa bunge. Wakati wa mahojiano na NTV Kenya, mbunge huyo mahiri alisema kwamba atawasilisha mswada huo kama mbunge wa kibinafsi anayewakilisha eneo bunge la Kikuyu. Ichungwa alisema tume hiyo itasaidia kuzuia tawala zilizotangulia kuacha nchi katika matatizo baada ya kumalizika kwa uongozi wao. Nikinukuu, "Ninafanya mswada wa tume ya kukamata serikali kama mjumbe binafsi, kama mbunge wa eneo bunge la Kikuyu. Ninaamini kabisa kwamba maisha yetu ya nyuma yanapaswa kuarifu mustakabali wetu, kwamba tusirudie tena kama nchi kwenye mitego ambayo tuliangukia kama nchi, ambapo hali ya kukamata serikali iliamua ni kandarasi zipi zingeenda kwa nani, sera gani za serikali zingeendelezwa, sio kwa maslahi ya umma bali kwa maslahi ya biashara binafsi," alisema. Nikirejelea chapisho la NTV Kenya mtandaoni, "Kenya Kwanza versus Uhuru, MP Kimani Ichungwa confirms plans are in top gear to establish a state capture commission to investigate Uhuru Kenyatta and dealings over zealous government officials." Bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako kwa sasisho zaidi, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.